Hii ni K-News habari.
Tungeomba mkuu wa mkoa, kwa ridhaa yako, kwa wagonjwa wanaokwenda kituo cha afya Ntaba, kuna matibabu ambayo nimeyashuhudia juzi, kiukweli yanasikitisha. Mtoto ameng'atwa na nyoka kutoka kijiji cha pili, unaambiwa kwamba matibabu 250,000. Sasa ameng'atwa usiku. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uchumi tulionao na matibabu hayo kwa dharura inayotukuta ya nyoka ni hatari, tunaweza tukapoteza uhai wa wananchi.
Kituo cha afya Ntaba, kituo cha afya cha Ntaba, yani ni mama na mtoto, lakini wazee hatuna huduma yoyote. Wazee wanaume pakulazwa ni mama na mtoto. Naomba kukiboresha kituo chetu cha Ntaba.
Hii hospitali hapa inaonekana kama kuna usugu fulani.
Ni kweli ndugu wananchi, tufahamu kwamba kuna wakati mimi kama daktari inaweza kawa dawa hiyo.
Wewe bwana, wewe unahutubia sana. Sasa ngoja tuambie maswala pale tunataka kufahamu. Moja ni jibu. Dawa dirisha la wazee lipo halipo?
Dirisha wazee lipo,
Lipo.
ndio,
Nikitaka kufika pale kwenda kuliona nitaliona.
ndio, dirisha wazee lipo
Na wanatibiwa vizuri.
na wanatibiwa vizuri.
Haya. Wanaosema wazee wanatibiwa vizuri nyosha mkono juu. Wanaosema wazee hawatibiwi vizuri nyosha mkono juu. Sasa mzee hapa, hao ndo wangekutetea hao kwamba wazee wanatibiwa vizuri. Kwa hiyo una jambo la kujirekebisha wewe. Umeelewa mzee? Wazee lazima watibiwe vizuri na wazee si wapo hapa? Haya. Kwa hiyo kuhusu dirisha la wazee, weka dirisha la wazee ili waweze kutibiwa. Umeelewa eh? Jambo lingine, kuna swala la mtu aligongwa na nyoka mkamtoza shilingi 200,000, zilikuwa za nini?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukanda wetu wa Ntaba ni ukanda wenye nyoka wengi sana. Kutokana na ukanda huu kuwa na nyoka wengi, tuliamua kununua dawa ambayo inaitwa ni antivenom. Dawa hiyo ni gharama sana. Sisi tunanunua dukani MSD, tunanunua shilingi 189,000. Sisi kwa kawaida huwa kuna taratibu ambazo zimeelekezwa namna ya kuuza dawa baada ya kuinunua. Sisi huwa tunaipigia ile dawa bei tununua, tunaongeza asilimia 30, na ndio maana dawa hiyo kweli tunauza 200,000 na zaidi. Kweli swala hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa lilileta sitofahamu hapa kati, na sisi tukawajulisha mpaka viongozi wa kata. Tukakaa kama watumishi kubaliana, je, tuache kununua hii dawa kwa sababu inaleta changamoto? Lakini mwisho wa siku tukakubaliana kwamba ni bora tuendelee kununua ili kuokoa wananchi, pamoja na kuwa sisi kipaumbele chetu huwa ni kumtibu mwananchi kwanza, malipo ni baadaye. Kwa hiyo tunahudumia kwanza, baadaye ndo malipo wanalipa baadaye.
Kwa hiyo dawa ya nyoka. Haya, tutulie jamani, tutulie, kwa sababu hapa leo tunachotaka ni kwamba kutibu magonjwa. Sasa tukipiga piga makelele hatutafika. Huyu bwana anasema dawa MSD wananunua 189,000. Nyinyi huko mmeongeza shilingi ngapi? Yule alinunua 200,000 na ngapi? 245,000. Kwa hiyo mmeongeza
Asilimia 30.
asilimia 30. Na hiyo inatokana na nini? Yaani mliamuaje mpaka kuweka mpaka asilimia 30?
Sisi kwenye uuzaji wa dawa huwa tunafuata utaratibu ambao tumeelekezwa.
Mmeelekezwa na nani? Yaani kuuza 230,000, nani aliyowaelekeza?
Utaratibu wa dawa ambao tunanunua huwa
Angalia huko. Mimi huko ni mmoja tu. Wewe ongea na sema na wananchi na wenye nchi.
utaratibu wa dawa ambazo sisi waga tunauza, kwa dawa ambayo tumenunua, kama tumenunua kiasi fulani cha fedha, basi tunaiuza baada ya kuongeza asilimia 30 ya hiyo bei ambayo tumenunulia.
Kwa hiyo kila dawa mnaongeza asilimia 30.
Naam.
Na hayo ni maelekezo ya wizara au?
Huo ndio utaratibu ambao tumeelekezwa.
Ah, umeelekezwa na nani? Yaani issue ni kwamba yani ni mtu ambaye anakuelekeza bei ya dawa. RMO yuko wapi?
Katika utoaji wa dawa za chanjo ya nyoka, utaratibu ni kuhakikisha katika yale maeneo ambayo yana nyoka wengi tunahakikisha chanjo inakuwepo. Lakini mwongozo unatuambia sawa, bohari ya dawa anatuuzia Na sisi mwongozo unatuambia tuweke 30%, lakini huwa tunaangalia hali halisi ya mwananchi. Na sisi lazima hili kwa Ntaba tutalifuatilia, kwa sababu ukanda wa Busokelo, eneo la Ntaba ndio eneo mojawapo kubwa ambalo lina nyoka wengi na wananchi wengi wanang'atwa na nyoka, na tulishatoa maelekezo. Cha kwanza ni kumtibu mgonjwa, fedha baadaye. Kwa hiyo kama Ntaba wao priority yao kama kituo, mgonjwa akifika fedha kwanza, dawa baadaye. Hii haipo. Niwaombe wananchi tusaidiane na nyinyi kwa pamoja. Tunamtibu mgonjwa kwanza, tunapeana maelekezo ya kulipa hata kama ni kidogo kidogo, lakini tunalipa baada ya matibabu. Na sisi kama mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili tumelichukua, tutapita eneo la kituo cha afya Ntaba, tutafanyia kazi eneo lenye malalamiko. Lakini nije kwenye changamoto ya pili ya Nsanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Nsanga ni zahanati mpya, tumeifungua tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu. Na tunaishukuru serikali, hata juzi tumepokea ndani ya mkoa watumishi 312 na watumishi 29 wameletwa Busokelo. Kwa hiyo nimuombe mkurugenzi wa halmashauri afanye msawazo ndani ya halmashauri yake, na pale atakapoona bado kuna changamoto atawasiliana na katibu tawala mkoa tuone jinsi ya kusaidia kituo. Lakini niwahakikishie wananchi mnaotoka eneo la kuwa safi na zahanati ya Nsanga, tutaendelea kuleta watumishi kadri ambavyo serikali inaendelea kuajiri. Kwa hiyo tuwahakikishie wananchi tunawapenda na afya zenu kwetu sisi lazima tuwahudumie. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kulikuwa na swala la kituo cha afya Ntaba kutoa huduma za mama na mtoto. Na ni kweli mwaka huu mwezi wa 7 kama sikosei tumeanza huduma ya upasuaji. Na sasa hivi mama na mtoto pale wanapata huduma ya upasuaji. Lakini wanaume kweli hawana wodi za kulaza wagonjwa. Tuombe mkurugenzi, na sisi kama serikali tutajitahidi kuendelea kuomba kupata fedha na kuweka kwenye bajeti kujenga wodi za wagonjwa wa ndani. Sio kina baba tu, kuna kina mama nao wanahitaji huduma za wagonjwa wa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kama mkoa tumelipokea na tuombe kufuatilia haya mengine, lakini tutatekeleza.
Kwenye hiyo zahanati lazima iwe na watumishi na jinsia izingatiwe. Sio mnaleta wanaume watupu au wanawake watupu, itakuwa ni changamoto. Wekeni wanawake kwa wanaume ili mambo mengine yaweze kuendelea. Tumeelewana? Yaani mambo ya huduma yaweze kuendelea, maana wengine wananiangalia si kitu gani kitaendelea.
Hii ni K-News habari.